Kama tunavyoelewa, siku hii inatukumbusha mlipuko wa bomu huko Baghdad uliotokea mwaka 2003, ambapo wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wapatao 22 walipoteza maisha, akiwemo Sergio Vieira de Mello. Na tangu wakati huo tunafahamu kwamba Agosti 19 imekuwa ni siku muhimu ya kuwakumbuka na kuwaheshimu watoa huduma wa kibinadamu kote duniani kwa ujasiri na kujitoa kwao katika mazingira magumu ili kuokoa maisha ya binadamu. Kauli mbiu ya mwaka huu, Act for Humanity, inadhihirisha dhamira na juhudi za serikali pamoja na wafanyakazi wa mashirika mbalimbali hapa Tanzania, ikiwemo Save the Children, ambao licha ya changamoto wanazokutana nazo tumeendelea kutoa huduma muhimu kwa jamii zinazokumbwa na athari za majanga mbalimbali, hususani watoto na wanawake pamoja na wale walio katika hali ya chini au hali duni. Hapa Tanzania katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la changamoto za kibinadamu, ikiwemo zile zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi na pamoja na kuwepo na kwa muda mrefu wa wakimbizi kutoka nchi jirani na wale wanaokuja kwa mara kwa mara kutokana na hali ya conflict katika nchi zao. Athari za mabadiliko ya nchi kwa mfano au tabia nchi zimeongeza mahitaji ya huduma za kibinadamu kwa kiwango kikubwa zaidi na kuongeza presha kwa wafanyakazi wa huduma hizi. Majanga kama mafuriko yanayosababishwa na mvua, athari za El Nino, njaa, tishio la vimbunga, maporomoko ya ardhi na milipuko ya magonjwa ya kuambukiza yamekuwa ni uhalisia wa mara kwa mara katika operesheni zetu za kukabiliana na dharura. Majanga yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi yataendelea kuongezeka kwa idadi, kwa ukubwa, mara kwa mara na ukali na kuongezeka kwa miaka ijayo, na yataathiri zaidi makundi yaliyo hatarini kama vile watoto, maskini wa hali duni na jamii zinazoathirika na migogoro ya wakimbizi wanaoingia Tanzania kutoka nchi nyingine. Mfano wa sasa wa ufadhili na uwezo wa utekelezaji hauwezi kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya kibinadamu. Tunahitaji mikakati inayoendana na wakati na kukidhi ongezeko la maafa na kuwasaidia wafanyakazi wanaotoa huduma hizi kufanya kazi kwa urahisi na kwa ufanisi zaidi. Watoto ambao wanaunda asilimia 51 ya idadi ya watu nchini pamoja na jamii zilizoko hatarini wanakabiliana na changamoto kubwa ikiwemo ongezeko la vitendo vya ukatili na mauaji ya kutisha hasa kwa watoto wadogo na hata wale wenye ualbino katika maeneo mbalimbali ya nchi, na tunahitaji mikakati ya kitaifa kushughulikia. Katika mazingira haya, Save the Children Tanzania imekuwa ikifanya kazi bila kuchoka, kushirikiana na wadau wetu pamoja na serikali na kuhakikisha watoto wanapata fursa ya kuishi na kustawi. Kwa misaada ya wafadhili wetu mbalimbali tumeweza kutoa huduma bora na tumeweza kuwafikia wahanga mbalimbali na wafanyakazi wetu bila kuchoka kwa ushirikiano mkubwa wa serikali pamoja na wadau wengine. Mwaka jana 2023 tuliweza kuwafikia zaidi ya watoto 853,000 kupitia huduma zetu za dharura na kukabiliana na majanga pamoja na programu nyingine ikiwemo afya ya mama na mtoto, lishe, elimu na ulinzi wa mtoto katika programu zetu za majanga na zile za kwenye programu za kawaida. Programu zetu zimepata mafanikio makubwa na hususan katika maeneo yafuatayo. Milipuko ya magonjwa. Tumechukua hatua za kukabiliana na magonjwa kama kipindupindu, leptospirosis na Marburg kupitia ufuatiliaji, mafunzo kwa wahudumu wa afya, kampeni za afya ya umma na kutoa taarifa sahihi na hatua za kujikinga na kudhibiti kusambaa kwa maambukizi katika ngazi ya jamii, sambamba na kuboresha huduma za maji, usawa wa mazingira na usafi binafsi, yani WASH. Usalama wa chakula. Tulianzisha programu ya lishe shuleni kwa watoto zaidi ya 26,000 na kuwasaidia wakulima kuwa na mbinu mbadala za kilimo hususani katika wilaya za Handeni na Mkinga mwaka 2022 ili kukabiliana na njaa. Kukabiliana na majanga. Wakati wa maporomoko ya ardhi huko Hanang' na mafuriko huko Kilwa, tulitoa misaada ya haraka ikiwemo usaidizi wa kisaikolojia, ukarabati wa miundombinu, shule na vifaa kama magodoro na vifaa vya shule, vitabu, kalamu na kadhalika kwa watoto walioathirika ili wasikose kuendelea kupata elimu.
Uratibu wa sekta tumeimarisha kwa kushirikiana na serikali na kuwepo katika uratibu wa sekta mbalimbali ili kuboresha usimamizi wa milipuko ya magonjwa. Matarajio yetu na mwito wetu na hatua muhimu ambazo kama nchi tunapaswa kuzichukua ili juhudi za wafanyakazi wa shughuli za emergencies na wanao respond ni kuhakikisha tunafanya yafuatayo. Kwetu sisi kama organization tunaona kabisa kulinda haki, maisha na utu wa watoto na jamii zilizoathirika na majanga sasa na katika siku zijazo, tunahitaji mabadiliko makubwa katika namna tunavyofanya kazi. Anticipatory action inatoa fursa ya kushughulikia majanga ya kibinadamu kwa njia ya kuzuia badala ya kusubiri kuyakabili, ili kuokoa maisha na kuboresha hali za maisha. Mfumo huu unasaidia kufikiri kwa kina kuhusu hatari zijazo, kuboresha uhusiano katika sekta za kibinadamu na maendeleo na kujenga na kutambua uwezo wa jamii na watoto. Kwa kuzingatia ushahidi huu na evidence hii, kama shirika tunakusudia kuendelea kufanya kazi na serikali na wadau wengine, hususan katika kutekeleza kuboresha mambo yafuatayo. Hatua za kuzuia mapema au anticipatory action, kama nilivyosema, tunatakiwa kutumia maboresho na uaminifu wa kutabiri hali ya hewa na majanga kama ambavyo tumeona idara yetu ya TMA au institution yetu ya Tanzania Meteorological Agency inafanya kazi nzuri, na tunapenda kwamba kama nchi tuchukue hatua za mapema kulingana na ishara za onyo na hatari maalum ili kupunguza athari za haraka za janga zinazotarajiwa kuja kabla janga halijatokea. Hii itatusaidia kuwa effective zaidi, itatusaidia kuokoa maisha haraka zaidi na kuhakikisha kabisa tunapunguza athari kwa watu ambao watakumbwa na majanga na kuwapunguzia mzigo wafanyakazi wa humanitarian katika kuokoa maisha na kupunguza mateso na kulinda mafanikio na maendeleo yaliyopatikana katika nchi.
Niwashukuru kwa yote ambayo mmeyazungumza na ushauri, maoni tumeyapokea kama ofisi na tutayafanyia kazi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitumie fursa hii kipekee kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na fikra na uongozi wake makini katika ujenzi wa taifa letu. Ni dhahiri kuwa juhudi zake katika kuongoza na kusimamia utekelezaji wa mipango ya serikali ikiwa ni pamoja na usimamizi wa masuala ya maafa zinaleta manufaa makubwa kwa wananchi na tija iliyokusudiwa. Sisi sote tumeshuhudia kazi kubwa ambayo ilifanyika wakati wa maafa ya Hanang' ya uokozi na kurejesha hali katika maeneo haya yote. Haya yalikuwa chini ya maelekezo yake na kazi imefanyika vizuri. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitumie fursa hii kuwashukuru na kuupongeza mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayoshughulikia na kupongeza mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayoshughulikia maafa chini ya Secretariat ya Rapid Tanzania kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Management ya Maafa kwa kushirikiana maandalizi mazuri ya shughuli hii muhimu. Kipekee ninapenda kuyashukuru mashirika na wadau wa maendeleo zikiwemo nchi rafiki, taasisi na mashirika ya kimataifa na Umoja wa Mataifa, madhehebu ya dini na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuiletea nchi yetu maendeleo. Mchango wao umekuwa muhimu sana katika kuiwezesha nchi yetu kupiga hatua kubwa sana kimaendeleo kulingana na mipango Tulizojiwekea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.